Leo ni tarehe 30 mwezi wa ngapi?
Wa kwanza.
Kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Nataka nione mpango kazi wako tarehe 30 mwezi wa kwanza ulitakiwa ufanye nini mpaka sasa?
Hiyo iko ofisini, ila nina pasenti ambazo nilitakiwa niwe nimetoa
Huko ofisini wewe, hapa site kwako haitaki vitu vya ofisini. Mimi ninapokuja site hapo unanionyesha hivi, lakini nataka nijue leo tarehe 30 mwezi wa kwanza jedwali lako la kazi unaniambia kwamba leo hapa ulikuwa unafanya eza katika seli namba 1 au seli namba 2, hali ikoje? Sio, umenielewa eh? Kazi unamaliza lini?
mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Sasa ndio maana nataka nijue hapa mpango kazi wako. Hapa ndio umesema 100%, sawa? Wakati mwingine singine nikaona sifuri, lakini mpango kazi wako unakueleza kwamba hapa singine umeshafanya.
Ziko zimeainishwa zote. Hali ambapo tulikuwa tuwe na 10%, maana yake itaonyesha kwamba tulikuwa na 10% lakini tuna 0. Maana yake tulikuwa tumeplani tuwe tumeanza lakini hatujaanza. Yes. Ziko hapo.
Kwa hiyo uko vizuri, uko vibaya?
Niko vizuri kabisa.
Uko vizuri. Hizi kazi za hapa zinavyoonekana leo hii maana yake ndio ulistahili uwe katika stage hiyo.
Exactly, yes.
Ndio maana nitaka hiyo jedwali, maana sasa exactly Kiingereza kizuri. Kumbe ukiangalia huko inawezekana umenichakachua, kazi haiko hivyo.
Mheshimiwa, sina wasiwasi ni kwamba ni michoro kwa ajili ya site hapa.
Hayo mabuku hayo ni mabuku ya nini? Michoro kwa ajili ya site ya hapa. Yes. Okay, sawa. Manake naomba niwaambie siku nikija site kila kitu kiwe site. Mimi naomba niwaambie mimi sio kiongozi na kuja hapa kuangalia tu macho, sawa?
Hamna shida.
Ni kiongozi na kuja kuangalia uhalisia wa kazi inayofanyika. Ndio tofauti yangu mimi. Sio nakuja kuangalia mapambo kwa sababu grader linafanya kazi. Nakuja kuangalia actual work jinsi gani mmekubaliana na kazi inavyoenda. Ndio maana nitaka niangalie kwamba jedwali lako lile la kazi inatuambia tarehe 30 tulitakiwa tufanye tuwe katika kazi gani. Niangalie kama je, hali ya sasa hivi ndio hii tulikubaliana. Sawa? Inawezekana saa hizi ningekuta singine mpango kazi unatueleza tarehe 30 tungekuwa singine tumeshatangaza membrane. Kama membrane haujaweka maana yake uko nyuma ya kazi. Mkuu wa mkoa wa Tanga amenipangia miradi mitatu kwa ajili ya eneo lake nije kuitembelea. Mradi wa kwanza ni mradi wa dampo ambao nimeenda kuangalia, nimekuta mnatengeneza dampo la kisasa sana mkoa wa Tanga, hongereni sana. Nikiwa waziri ambao ninasimamia miradi hiyo katika ofisi yangu na nikiwa tunajenga madampo mbalimbali, nyinyi watu wa Tanga mnatengeneza dampo nzuri sana. Kwa hiyo hongereni sana mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi na timu yako, msimamizi wa utawala katika mkoa huu, rasi wetu. Kwa kweli Tanga mnafanya vizuri sana miradi yenu. Lakini hata hivyo aliniomba nitembelee maeneo mawili. Nitembelee Mwakidira na nitembelee Masiwani. Nimeshaenda kutembelea Mwakidira ambao pale tunajenga kituo chetu cha afya. Kwa lengo kubwa ni kwamba wananchi wote wa Tanga waweze kupata huduma vizuri. Na nimeenda pale, maelekezo niliyoyatoa kwamba kule lazima tujenge, tupeleke huduma. Nishukuru sana mkurugenzi na timu yako. Mstahiki Meya, mmefanya kazi nzuri, nimeona tofali, nimeona mshapeleka site, nimeridhika sana. Mheshimiwa Rais mwaka huu ametoa fedha shilingi bilioni 105 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali 67. Na ninyi watu wa Tanga ni miongoni mwa watu ambao wamepata hiyo bahati hiyo. Lakini kitu kingine ni kwamba maelekezo sasa mnakuja kuhakikisha jengo lenu hili ambalo mliweka jiwe la msingi tokea kipindi kirefu kilichopita sasa linakamilika kuwa hospitali ya wilaya iliyokamilika. Na nishukuru sana mkurugenzi kusema jengo hili mnalifanya kama jengo la utawala. Na nishukuru ramani zenu mlishoanza kazi iliyoanza kujenga pale. Simamieni sasa ujenzi huo uende vizuri zaidi. Ndugu zangu wa Masiwani, nilikuwa nakuja nikiangalia jiografia hii ilivyo, kwa sababu upande huu huku Masiwani nilikuwa sijawahi fika. Mara nyingi sana nikipita natembelea miradi katika maeneo mengine. Nilikuwa naangalia changamoto yetu hapa katikati, nikasoma nikaona kwamba mmefanya maamuzi sahihi hospitali hii kuwa eneo hili. Na ni kwa sababu ukiangalia hata kijiografia yake ina maana kwamba population inawezekana watu inaongezeka zaidi huku, tutakuwa tumepeleka huduma karibu zaidi ya wananchi. Kikubwa zaidi, wana Masiwani, tushikamane na serikali yetu kwa hii miradi mikubwa Mheshimiwa Rais aliyoielekeza huku kuja. Miradi hii si midogo. Nyinyi watu wa Tanga naomba niambie, ni watu wenye bahati sana. Ni watu wenye bahati. Bomba la mafuta linapokuja Tanga, manake uchumi wa Tanga unafanyaje? Unakuwa. Lakini hata vituo vya afya, nyinyi mmepata vituo vya afya vya kutosha. Kuna Mikanjuni, kingine wapi? Makorola, kingine wapi? Ngamiani, kingine wapi? Duga, kingine wapi? Pongwe.
Jamani, mnataka nini tena? Na hospitali ya wilaya juu. Kwa hiyo nyinyi mmepata bahati kubwa sana. Lazima mumshukuru sana Mheshimiwa Rais na muwashukuru viongozi wenu wote wa mkoa hapa. Naomba niwaambie, hii miradi haiji hivi hivi, haiji bure. Hii miradi inakuja mahala baada ya viongozi kufanya kazi kuwatafutia fedha. Nasikia mnarumbana sana, hakuna marumbano hapa. Naomba niwaambie, hakuna nini? Marumbano. Na muache kurumbana. Viongozi wenu wamefanya kazi kubwa sana kupata hivyo vituo vya afya vingapi?
Vinne na hospitali.
Vinne na hospitali. Ni ninyi peke yenu ambao ninyi mmepata hiyo bahati. Naomba niwaambie, ni kwa sababu viongozi wenu wamewapigania. Na bila unafiki, naomba niwaambie hapa, Waziri Ummy ambaye ni waziri mwenzangu mimi, naomba nizungumze wazi, amefanya kazi kubwa sana kuusaidia mkoa nini wa Tanga. Naomba niwaambie, haya mnayoona sio madogo haya, hayakuja bure. Kwa nini jiji hapa, kwa nini sio Mkinga? Viongozi wenu wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo jambo la kwanza, watu wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake nini? Mpeni. Hilo jambo la kwanza lazima kwanza mlishukuru. Lakini jambo la pili, nashukuru sana. Mimi nimetoa maelekezo kipindi kile, nashukuru sana viongozi wote. Baada ya kutathmini, tukatoa maelekezo kwamba sasa baada ya wataalamu kupitia maeneo mbalimbali na kutathmini, tukasema sasa hospitali hii tunaenda kukamilisha. Kwa sababu hii hospitali mlishaanza kuijenga nyinyi. Na jiwe la msingi hapa liwekwa na Agrey Mwanri. Uongo kweli? Mlishaanza kujenga. Kilichofuata ni nini? Ni umaliziaji. Sasa niwaombe sana tushirikiane na serikali, hospitali hii ijengwe vizuri zaidi. Na mimi siku zote huwa sipendi unafiki. Katika watu wanasimamia miradi vizuri Tanga mnaongoza. Na mimi siku zote namsifu sana mkurugenzi wenu hapa wa jiji. Katika miradi yake yote nikitembelea maeneo mbalimbali, miradi ya Tanga ni mizuri zaidi. Na mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inawezekana hospitali hii ikawa hospitali ya kwanza ya mfano katika zinazojengwa. Kwa sababu nimeangalia hata zile tofali zenyewe, sio kama nilikuwa napita tu, hata zile tofali nimeona kwamba ni tofali zenye ubora sana zinazojenga hapa. Mimi naamini hapa mtapata hospitali nzuri ya nini? Ya mfano.